Wa makazi hayo na itatambua tu mabadiliko ya mipaka ya Juni 4 mwaka 19. Mkutano huo unatajwa kuwa unaweza kutoa maamuzi na mustakabali.
Matangazo ya mchana.
Ni saa 7 kamili kwa saa za huko Afrika Mashariki. Hapa Bonn ni saa 6 juu ya alama. Hujambo na karibu katika matangazo haya ya mchana. Mimi ni Jacob Safari.
DW habari za ulimwengu.
Msomaji wako mchana huu ni mie Suleiman Mwiru, na kwanza ni muhtasari wake. Trump kukutana na Putin huko Alaska hii leo. Ujerumani yapinga mipango ya Israel ya ujenzi wa makazi Ukingo wa Magharibi. Na mazungumzo ya Umoja wa Mataifa kuhusu mkataba wa plastiki yashindwa kufikia makubaliano. Habari kamili. Washington. Rais Donald Trump wa Marekani na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin wanakutana hii leo katika kambi ya kijeshi huko Alaska. Mkutano huo unatajwa kuwa unaweza kutoa maamuzi na mustakabali wa vita vya Ukraine. Hii ni kwa mara ya kwanza kwa Rais Putin kuikanyaga ardhi hiyo ya Marekani tangu alipoamuru uvamizi kamili wa Ukraine mnamo Februari mwaka 2022, vita ambavyo vimegharimu maisha ya maelfu ya watu na kufanya uharibifu mkubwa. Kuelekea mkutano huu wa hii leo, Trump amesema anaamini kwamba Putin yuko tayari kufikia makubaliano.
I think that President Putin would like to see a deal.
Nadhani Rais Putin angependa kuona makubaliano. Nadhani kama nisingekuwa rais, angeitwaa Ukraine yote. Ni vita ambavyo havikupaswa kutokea kamwe. Kama nisingekuwa rais, kwa maoni yangu, angalikuwa tayari kuchukua hatua hizo, kuichukua Ukraine yote. Lakini mimi ni rais na hawezi kucheza na mimi.
Hata hivyo, Ukraine na washirika wake wa Ulaya wana wasiwasi juu ya makubaliano yanayoweza kufikiwa katika mkutano huo, ikiwa ni pamoja na kuilazimisha Ukraine kukabidhi sehemu ya ardhi yake kwa Urusi ili kuvimaliza vita. Berlin. Serikali ya Ujerumani imekataa mipango ya Israel ya ujenzi wa maelfu ya nyumba mpya katika Ukingo wa Magharibi ndani ya ardhi ya mamlaka ya Palestina, ikisema hatua hiyo inakiuka sheria za kimataifa na inatatiza juhudi za kufikia suluhu ya mataifa mawili. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni mjini Berlin imesema serikali ya Ujerumani inatoa wito kwa serikali ya Israel kusitisha ujenzi wa makazi hayo na itatambua tu mabadiliko ya mipaka ya Juni 4 mwaka 1967 ambayo yamekubaliwa na pande zote mbili. Hapo jana waziri wa fedha wa Israel Bezalel Smotrich alitangaza mipango ya kujenga takriban nyumba 3400 za ziada za walowezi katika eneo la E1 kati ya Jerusalem Mashariki na makazi ya walowezi ya Maale Adumim. Eneo hilo linachukuliwa kuwa ni mojawapo ya maeneo tete katika mzozo wa Israel na Palestina. Geneva. Mazungumzo ya kusaka mkataba wa kimataifa wa kupambana na matakataka za plastiki duniani yamemalizika hii leo mjini Geneva, Uswisi, bila ya kufikiwa makubaliano baada ya miaka 3 ya mazungumzo ambapo nchi zipatazo 180 zilikuwa zinakubaliana kwamba takataka za plastiki ni kitisho kikubwa, lakini katika mkutano huo nchi hizo bado zimetofautiana katika masuala kadhaa. Ingawa mpaka sasa bado haijafahamika jinsi mchakato huo utakavyosonga mbele, lakini mataifa yanayozalisha mafuta yanapinga suala la ukomo wa uzalishaji plastiki zitokanazo na mafuta ya petroli, makaa ya mawe na gesi. Shirika la ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo la Ulaya OECD limeonya kwamba ikiwa hatua hazitochukuliwa haraka, uzalishaji wa plastiki utaongezeka mara tatu kufikia mwaka 2060 na kuleta athari kubwa duniani. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Tripoli. Libya inatazamiwa kufanya uchaguzi wa manispaa siku ya Jumamosi katika kura inayoonekana kama kipimo cha demokrasia katika taifa hilo ambalo bado linakabiliwa na mgawanyiko na ukosefu wa utulivu. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Libya umetaja uchaguzi huo kwamba ni muhimu katika kudumisha utawala wa kidemokrasia, huku ukionya kwamba mashambulizi ya hivi karibuni dhidi ya ofisi za uchaguzi na ukosefu wa usalama unaoendelea unaweza kudhoofisha mchakato huo.
Miji muhimu ya mashariki mwa nchi hiyo ikiwa ni pamoja na Benghazi, Sirte na Tobruk imekataa kura hiyo na kuzidisha mpasuko mkubwa kati ya tawala zinazohasimiana. Tangu vuguvugu la moja lililoungwa mkono na NATO na kumwondoa madarakani na kumuua kiongozi wa muda mrefu Muammar Gaddafi, Libya imesalia katika mgawanyiko. Na hatimaye Kashmir. Takriban watu 60 wamekufa katika eneo lililo chini ya utawala wa India la Kashmir baada ya mvua kubwa iliyosababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi, vyombo vya habari vya ndani vimeripoti. Maafa hayo makubwa yamekifunika kijiji cha Chashoti huko Kashmir na kuwasomba mahujaji waliokuwa wamekusanyika kwa chakula cha mchana kabla ya kupanda mlima na kwenda katika eneo maarufu la kuhiji. Mfanyakazi mmoja wa uokozi ameliambia shirika la habari la ANI kuwa walionusurika walisema kuna karibu watu 100 hadi 150 ambao huenda wamefukiwa kwenye udongo. Tukio hilo la Alhamisi linajiri wiki moja baada ya mafuriko na maporomoko ya ardhi kukifukia kijiji kizima katika jimbo la Uttarakhand huko Himalaya. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
Dunia yetu leo mchana.
Suleiman Mwiru, asante sana kwa taarifa hiyo ya habari, na tumekuandalia mengi katika matangazo haya ya mchana, lakini miongoni mwa hayo ni haya: Rais Donald Trump kukutana na Rais Vladimir Putin wa Urusi leo. Je, mwafaka wa kusitisha vita Ukraine utapatikana? Waziri wa fedha wa Israel Bezalel Smotrich atangaza kuanza kazi ya ujenzi wa makazi mapya ya walowezi katika Ukingo wa Magharibi, na makubaliano ya rasimu ya mkataba wa kuzuia matumizi ya plastiki ya gonga mwamba huko Geneva. Usiende mbali msikilizaji, tuandamane hadi mwisho wa matangazo haya, na usisahau kwamba tutakuwa na mjadala baada ya uchambuzi wa ripoti zetu mbalimbali. Mjadala wa leo ukijikita katika michezo. Ligi tofauti za Ulaya zinaanza msimu mpya na soga la uhamisho wa wachezaji ni kubwa. Yapi matarajio na malengo ya timu tofauti kwa msimu mpya? Kwa hiyo tutayajadili yote hayo, lakini usisahau vilevile kuandika maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook na Instagram, na maoni hayo nitakuwa nayasoma baadaye kwenye matangazo haya. Kumbuka vilevile tupo mubashara katika Facebook na chaneli yetu ya YouTube DW Kiswahili. Tafuta huko kisha utusikilize, lakini pia kupitia redio washirika na tovuti yetu ya dw.com/Kiswahili. Kwa hiyo chaguo ni lako, utatusikilizia wapi? Tuanze basi uchambuzi wa ripoti zetu mbalimbali, ambapo rais wa Marekani Donald Trump anakutana na mwenzake wa Urusi Rais Vladimir Putin huko Alaska hivi leo kwa mazungumzo ya kilele yanayoweza kuamua mkondo wa vita nchini Ukraine, lakini pia mustakabali wa usalama wa Ulaya. Na kama John Juma anavyoripoti, hatua ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kutokuwa sehemu ya mkutano huo imezidi kuibua maswali.
Mkutano huo unatarajiwa kuanza saa 6 usiku majira ya Afrika Mashariki. Utaanza kwanza baina ya marais hao wawili peke yao wakisaidiwa na wakalimani, kisha baadaye wajumbe wa pande zote mbili watashirikishwa. Trump na Putin mwishowe watatarajiwa kuzungumza na waandishi habari wakiwa pamoja. Ni mkutano unaompa Rais Trump nafasi ya kudhihirishia ulimwengu kuwa mpatanishi mkuu na mtunza amani duniani. Mwenyewe Trump pamoja na wapambe wake wanamtaja kama msuluhishi mashuhuri anayeweza kumaliza mauaji yanayoendelea, jambo alilojigamba kuwa anaweza kulifanya kwa haraka. Hakuna uhakikisho hata kidogo kwamba mkutano huo utafanikiwa, hasa ikizingatiwa Urusi na Ukraine wanatofautiana kama mbingu na ardhi kuhusu masharti ya amani. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alizungumza na vyombo vya habari huko Anchorage, Alaska jana Alhamisi, akisema wataeleza hoja zao na msimamo wao ulio wazi na unaoeleweka.
Мы никогда не загадываем ничего наперед.
Sisi hatupangi mambo mapema. Tunajua kuwa tuna hoja, msimamo ulio wazi na unaoeleweka. Tutaueleza. Natumai kuwa leo na kesho tutaendeleza mazungumzo haya yenye manufaa sana.
Продолжим этот очень полезный разговор.
Hapo jana Alhamisi, Trump alisema kuna uwezekano wa asilimia 25 wa mkutano huo kufeli, Lakini akadokeza endapo utafaulu, basi anaweza kumkaribisha Zelensky mjini Alaska kwa mkutano wa pande tatu, jambo ambalo Urusi haijalikubali. Kwa muda mrefu Putin amekuwa akikataa usitishaji vita kwa muda. Anataka kwanza usaidizi wa silaha kutoka magharibi kuelekea Ukraine usitishwe na juhudi za Ukraine za kuandikisha wanajeshi pia zisitishwe, masharti ambayo Kiev na washirika wake wa magharibi wameyakataa. Miongoni mwa hofu kubwa ya mazungumzo hayo ni kwamba huenda wakakubaliana kwamba Ukraine isalimishe baadhi ya maeneo yake kwa Urusi, jambo ambalo Ukraine na washirika wake wa Ulaya wanapinga. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz amesema Rais Putin atakuwa na nafasi ya kukubali kumaliza vita nchini Ukraine atakapokutana na Trump, na kwamba masuala ya mipaka ya maeneo yanaweza tu kuamuliwa kwa ridhaa ya upande wa Ukraine. Kwa Putin, mkutano na Trump ni nafasi ambayo imetafutwa kwa muda mrefu ya kujadili makubaliano yanayoweza kuimarisha faida za Urusi, kuzuia juhudi za Ukraine kujiunga na jumuiya ya kijeshi ya NATO na hatimaye kuirudisha Ukraine upande wa Urusi. Hata hivyo, kuna hatari kubwa kwa Trump. Kwa kumkaribisha Putin Marekani, amempa uhalali ambao ameutamani kwa muda mrefu baada ya kutengwa kufuatia uvamizi wake wa Ukraine miaka 3.5 iliyopita. Aidha, kutomshirikisha Rais Zelensky katika mkutano huo ni pigo kubwa kwa sera ya Magharibi inayosema hakuna jambo litakaloamuliwa kuhusu Ukraine bila Ukraine kuhusishwa, na kunafungua uwezekano wa Trump kuafiki makubaliano ambayo Ukraine haikubaliani nayo. Mnamo mkesha wa mkutano huo, makumi ya watu walikusanyika huko Anchorage, Alaska kuonyesha upinzani wao, wakionyesha mabango yaliyoandikwa "tunasimama na Ukraine", huku mabango mengine yakimlaumu Putin kama mhalifu wa vita.
Alikuwa ni John Juma huyo. Tuelekee sasa Mashariki ya Kati ambapo waziri wa fedha wa Israel Bezalel Smotrich ametangaza kuanza kazi ya ujenzi wa makazi mapya ya walowezi katika Ukingo wa Magharibi. Hatua hiyo imewatia hofu wa Palestina wanaosema ujenzi huo unadidimiza mipango ya taifa lao jipya la Palestina. Jamii ya kimataifa pia imelaani hatua hiyo ya Israel. Zainab Aziz na taarifa kamili.
Wapalestina na makundi ya kutetea haki za binadamu wana wasiwasi kwamba mradi huo unaolenga kuligawa eneo la Ukingo wa Magharibi katika sehemu mbili utavuruga mipango ya kuundwa kwa taifa huru la Palestina. Tamko la waziri wa fedha wa Israel limekemewa na nchi nyingi zikiwemo Australia, Uingereza, Ufaransa na Kanada ambazo zinasema zinapanga kuitambua Palestina ifikapo mwezi Septemba katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Mpango wenye utata wa miaka mingi wa ujenzi kwenye kipande cha ardhi katika eneo la mashariki mwa Jerusalem kilichopewa jina la E1 umekuwa unazingatiwa na Israel kwa zaidi ya miongo miwili. Eneo hilo lina utata kwa sababu ni mojawapo ya maeneo ya mwisho yaliyo na historia ya mipaka ya kijiografia kuhusiana na miji mikongwe na maarufu ya Ukingo wa Magharibi, Ramallah na Bethlehem. Kulingana na mkuu wa baraza la kijiji cha Al Jahalin, Dahoud Al Jahalin, eneo la E1 ni nyumbani kwa karibu watu 7,000 wa jamii ya Bedouin, na kwamba mradi huo ni pigo la mwisho katika ndoto ya kuzaliwa taifa la Palestina.
Mradi wa E1 ulisitishwa na jumuiya ya kimataifa kwa zaidi ya miaka 20. Leo hii, wakati dunia inashughulishwa na mauaji ya kimbari yanayoendelea katika ukanda wa Gaza, serikali ya Israel inayoongozwa na walowezi wenye itikadi kali kama Smotrich, Ben Gvir na Netanyahu wameanza kutekeleza mpango huu katikati mwa Ukingo wa Magharibi, hasa kwenye mji wa Jerusalem. Ni muhimu kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua na kutekeleza wajibu wa kuizuia serikali hii na kusimamisha utekelezaji wa mpango huu.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa mamlaka ya Israel kusitisha mara moja uendelezaji wa mipango ya ujenzi wa makazi katika eneo la E1 la Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Wizara ya mambo ya nje ya Ujerumani kwenye taarifa yake imesema inapinga kabisa hatua ya serikali ya Israel kuhusu kuidhinisha ujenzi wa nyumba mpya zipatazo 3401 kwa ajili ya walowezi wa Kiyahudi katika Ukingo wa Magharibi, ujenzi ambao imesema unakiuka sheria za kimataifa na maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na tukizidi kusonga mbele sasa, tuelekee Afrika Kusini ambapo Rais Cyril Ramaphosa amezindua mazungumzo ya kitaifa kuanzia leo tarehe 15, akiwataka wananchi waungane katika kutengeneza dira ya maendeleo ya miaka 30 ijayo. Hatua hii inalenga kukabiliana na changamoto kubwa kama vile ukosefu wa ajira, uhalifu, rushwa na miundombinu iliyoharibika, hasa sekta ya umeme. Lakini kwa wengi mambo yanaenda kwa kasi mno na mashirika muhimu ya kisiasa yamejiondoa kwa sasa. Ripoti ya mwandishi wa DW Martina Schwikowski inasomwa studioni na Iddi Ssessanga.
Mazungumzo hayo yanakusudia kuwahusisha wananchi kutoka matabaka yote na umri wote na ndani ya miezi 18 kuweka msingi wa mageuzi ya kijamii na kiuchumi. Hata hivyo, mashirika kadhaa ya kifundisho na ya kumbukumbu ya viongozi wa zamani kama wakfu wa Steve Biko na ule wa Thabo Mbeki yamejiondoa kwa muda, yakipinga kuanzishwa kwa haraka kwa mchakato huo na kuonya kuwa unaweza kuwa wa maonyesho zaidi kuliko ushirikishwaji wa kweli. Yamependekeza ucheleweshwaji kwa angalau miezi 2 ili kutoa muda zaidi wa maandalizi na kuongeza uhalali wa mchakato. Azio Jacobs, mratibu wa kamati ya majadiliano ya kiraia, ametetea kuanza kwa wakati huu akisema tayari wamefikia wananchi 85,000 kutoka majimbo yote 9 ya Afrika Kusini na maandalizi yamekuwa yakifanyika tangu Aprili kupitia mikutano ya kila wiki.
Waafrika Kusini wa kawaida tayari wanashiriki katika mchakato wa mazungumzo ya kitaifa, na kama kamati ya kiraia ya kuandaa mazungumzo ya kitaifa tulikutana tayari mwezi Aprili kwa mazungumzo ya awali mara tu tangazo lilipotolewa, na tangu wakati huo kumekuwa na mikutano ya kila wiki ya kuandaa mashirika ya kiraia.
Mashirika yaliyojiondoa yameahidi kurejea ikiwa mchakato utabaki mikononi mwa wananchi na kulenga mageuzi ya msingi kwa manufaa ya wote. Hata hivyo, mjadala umevurugwa zaidi na migawanyiko ya kisiasa ndani ya serikali ya mseto kati ya chama cha ANC na Democratic Alliance kinachopendwa zaidi na wazungu wa Afrika Kusini. Democratic Alliance ilijiondoa kwenye mpango wa mazungumzo kufuatia mzozo wa kisiasa na ANC kuhusu kuondolewa kwa naibu waziri wake pamoja na ukosoaji wa bajeti ya randi milioni 700 kwa mazungumzo haya, ikiyaita mazungumzo ghali bila hatua za utekelezaji. Mchambuzi Jackie Silias ameonya kuwa bila ushiriki wa DA mchakato wa mazungumzo unaweza kukosa mwelekeo na kushindwa kuunganishwa na mpango wa maendeleo wa muda mrefu, na kusisitiza kuwa changamoto kubwa si upungufu wa mazungumzo bali ni ukosefu wa dhamira na utekelezaji wa serikali.
And at the moment there is a lack of
Kwa sasa hakuna uwazi kuhusu lengo la mazungumzo haya na nini hasa kitakachotokea. Kwa hiyo tutajadili matatizo yetu, lakini swali ni tunaunganisha vipi mazungumzo ya kitaifa na mpango wa maendeleo wa muda mrefu kwa Afrika Kusini?
For South Africa.
Cilliers amehitimisha kuwa ili kufanikiwa, mazungumzo lazima yajikite katika uchambuzi wa kina na kutoa matokeo yanayopelekea hatua thabiti za kukuza uchumi, kupunguza ukosefu wa ajira na kupunguza pengo la usawa, changamoto kuu ambazo Afrika Kusini inalazimika kushughulikia haraka.